Leo nataka tujifunze kwa habari ya kitu kinaitwa uoga. Nataka ufahamu kitu kinaitwa uoga. Na Biblia yetu huwa inasema waoga wote, yani na waabuduo sanamu, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto. Waoga wote. Kama huelewi basi ujue waoga. Yani mtu ambaye ni muoga, sehemu yake ni katika ziwa liwakalo moto, yani jehanamu, sio tena uzimani. Sasa wewe kama ni muoga, maana yake sehemu yako imeshaandaliwa kwamba ni jehanamu. Kwa nini Biblia imesema hivyo? Nisikilize rafiki. Muoga hawezi kuimba. Muoga hawezi kuhubiri. Muoga hawezi kupeleka injili mahali. Muoga hawezi kuzungumza mbele za watu hadharani. Muoga hawezi kwenda stendi kuhubiri na kumtangaza Yesu Kristo. Muoga hawezi kusimama madhabahuni na akaperform vizuri. Nisikilize. Ili huduma yako ikue au kile ulichonacho Mungu amekiweka ndani yako kikue, ni lazima kitu kinaitwa uoga kiweze kuondoka, ndipo huduma yako itakuwa inakuwa. Nisikilize. Niweke vitabu. Mtu ukiwa ni muoga, hata ukifika kwenye kuhubiri, unavyohubiri, Bwana Yesu asifiwe, tuende tujifunze kitabu fulani. Yani the way tu wamesimama huku audience wanaokipokea kile kitu, wewe ukiwa hujiamini na wao watakipokea vile vile. Maana hata kama kitu kilikuwa kina nguvu fulani, ndio maana wainjilisti ukiwaangalia wakipanda madhabahuni huwa wanahubiri kwa ujasiri, alafu kwanza wamevaa, na mtu yoyote akimvaa Kristo, maana yake uoga unatoka ndani yake, kinachokuwa kimekaa kinakaa kitu kinaitwa ujasiri. Sasa wewe ukikaa kwenye kitu kinaitwa uoga, lazima ujichunguze, mimi kwa nini ni muoga? Je, yawezekana kuna? Na ndio maana shetani huwa anapomshusha au anapomuingiza mtu kwenye dhambi, amembana kwenye kibano fulani, huwa kitu ambacho huwa anakuwa amekifanya pale ni kwamba kumtolea ujasiri. Kwa hiyo atataka kusimama mbele za watu, shetani anasema kibali hichi, yani hii hapa listi yako, hii hapa dhambi, hii hapa umefanya hivi, umefanya hivi. Lakini kukiwa hakuna dhambi, maana yake kuna haki. Sasa kinachokuja kutokea, kinakuja kutokea kitu kinaitwa ujasiri. Kwa hiyo unajikuta una uwezo wa kusimama mbele za watu na kuhubiri na kuzungumza vyovyote vile ambavyo unaweza ukazungumza. Lakini ukiwa una dhambi, huwezi ukasimama ukazungumza. Nini? Shetani anapokuingizia dhambi, maana yake anataka kutoe kwanza kwenye ujasiri. Kwa sababu sifa ya dhambi sio kukaa nayo, sifa ya dhambi ni kutubu. Sasa shetani anapokuingiza kwenye dhambi, kwanza anakufungia hata haki ya kuweza kuomba. Kwa watu ukisema uweze kuomba vizuri, hautoweza kuomba vizuri, maana yake wakati huo hata ujasiri wa kuomba hautakuwa nao. Kwa hiyo ukiwa ni muoga, huwezi ukasimama mbele za watu. Ukiwa ni muoga, huwezi huduma yako ikatumika vizuri. Maana yake kama ni mwinjilisti ni muoga, hawezi akahubiri. Sasa asipohubiri mbinguni atadaiwa. Na mbinguni ataonekana kwamba hakutenda kazi, maana yake ile talanta aliyokuwa nayo atanyang'anywa. Haleluya. Kwa hiyo ili uweze kuendesha vizuri huduma yako, ni lazima kwanza utoe kitu kinaitwa woga. Tukiingia hata kwenye uchumi au kibiashara, mtu ambaye ni mwoga huwa wakati mwingine hata biashara kiuchumi hawezi kukua, kwa sababu hawezi kubadilisha biashara. Yeye ni mwoga tu, anakuwa na taarifa za woga woga. Huwa woga hata kanisani kwetu huwa hatuwatumii wakati mwingine, kwa sababu mwoga huwa atakuwa na taarifa za woga woga tu. Jamani yetu, naomba tununue sijui vyombo, anaangalia watu kwanza tuliopo. Jamani, kwa hapa tulivyo hivi hatuwezi kununua vyombo. Nini? Ni muoga. Kwa anakuwa na taarifa za woga woga tu. Yaani anakuwa na taarifa za kufeli. Yaani muoga ni mtu ambaye ana taarifa za kufeli. Unamwambia kilimo kina faida, labda kalime viazi sehemu fulani kina faida. Yeye kwa kuwa ni muoga huwa analeta taarifa za woga. Ah, lakini kuna baridi. Ikipiga baridi inakuwa ni shida. Nini? Ni kwa sababu ni muoga. Kwa hiyo toa kitu kinaitwa woga, ingia kwenye kitu kinaitwa ujasiri, basi tutajikuta manake mwisho wa siku tumeweza kuenda mbali zaidi, au tunaweza kufanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Lakini kikikaa kitu ambacho ni woga ndani yako, basi utajikuta huwezi kufanya jambo lolote, wala huwezi kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kuwa na maendeleo. Toa kitu kinaitwa woga, baada ya hapo utajikuta umefanikiwa. Kwa hiyo ukiwa ni muoga, huduma yako haiwezi kwenda. Huwezi ukaimba ukiwa ni muoga. Huwezi ukaenda hadharani mbele ya watu 1000 alafu ni muoga. Ukianza kujiamini, unaimba madhabahuni, unaenda kuimba, unaimba na huku unajiamini na confidence yote, basi utajikuta wakati mwingine watu wanavyokuona pale unaimba, maana yake ujumbe unakuwa unawaingia. Kwa hiyo
Nimechoka sana peke yangu Bwana, nakuhitaji wewe.